Habari za leo mpenzi mfuatiliaji wa kazi mbalimbali za fasihi, hususan play, novel, poems pamoja na short story zinazotumika mashuleni pamoja na level mbalimbali za elimu. Karibu kwenye uchambuzi wa novel au riwaya ya mwandishi mmoja kutoka South Africa anayefahamika kwa jina la Peter Abraham aliyeandika riwaya au novel ya Mine Boy. Mpenzi mfuatiliaji wa kazi hizi za fasihi, na ukaribisha uweze kusikiliza kwa makini na kwa undani zaidi kuhusiana kile alichoandika huyu mwandishi. Nimeamua nikuletee uchambuzi wa novel hii au riwaya hii baada ya mchambuzi mwenzangu Gordon Yohana Bayalimo kutoka Kigoma amechambua kitabu hiki, na mimi nimeamua nikusogezee ili uweze kupata maarifa kwa undani zaidi. Henry Peter Abraham au Peter Henry Abraham alikuwa mwandishi wa habari na mchambuzi wa kisiasa mzaliwa wa Afrika ya Kusini ambaye alitoa mchango mkubwa katika fasihi, hasa katika kushughulikia masuala ya rangi au ubaguzi wa rangi na haki ya kijamii. Alizaliwa Machi, yaani mwezi wa tatu, tarehe 3 mwaka 1919 huko Vrededorp, Johannesburg, akikabiliwa na hali mbaya ya ubaguzi wa rangi na ubaguzi wa rangi katika maisha yake yote. Uzoefu wake katika au kama mtu wa rangi mchanganyiko nchini Afrika ya Kusini uliathiri sana uandishi wake. Mine Boy ilichapishwa mwaka wa 1949, ni mojawapo ya kazi mashuhuri zaidi za Abraham na mara nyingi huchukuliwa kuwa riwaya uanzilishi katika fasihi ya Kiafrika iliyoandikwa kwa Kiingereza. Hadithi hiyo inafuatia maisha ya Zuma, mchimba madini mweusi ambaye anahamia Johannesburg kutafuta kazi kama migodi ya dhahabu. Masimulizi hayo yanachunguza mapambano waliokumbana nayo Waafrika weusi chini ya sera dhalimu za rangi zilizoikumba Afrika ya Kusini wakati wa enzi hiyo. Dhamira na umuhimu wa uhusiano kati ya Peter Abrahams pamoja na Mine Boy ni msingi wa kuelewa taaluma yake ya fasihi na muktadha mpana wa fasihi za Kiafrika. Mine Boy inashughulikia mada muhimu kama vile ubaguzi wa rangi, unyonyaji, utambulisho na udhabiti. Inatoa mtazamo usio na shaka wa athari za udhalilishaji za ubaguzi wa rangi kwa watu binafsi na jamii. Mhusika mkuu Suma anajumuisha mapambano dhidi ya ukandamizaji wa kimfumo huku akipitia mahusiano ya kibinafsi yaliyotatizwa na matarajio ya kijamii. Usawiri wa Abraham wa safari ya Zuma haukuakisi tu uzoefu wake mwenyewe bali pia unatumika kama sauti kwa wengi walioteseka chini ya hali kama hizo. Riwaya hiyo ilivutia na kusifiwa kimataifa na kuifanya kuwa moja ya riwaya ya kwanza za Kiafrika kufikia kutambuliwa kama hiyo. Mafanikio haya yalisaidia kumtambulisha Abraham kama mtu mashuhuri katika fasihi inayozingatia masuala ya kijamii. Athari za fasihi Mine Boy ilicheza jukumu muhimu katika kuunda mijadala kuhusu mahusiano ya rangi nchini Afrika ya Kusini na kwingineko. Ilifungua milango kwa vizazi vijavyo kwa waandishi kuchunguza mada zinazofanya ndani ya kazi zao kwa kuangazia mapambano yanayowakabili wachimba migodi weusi kama Zuma. Abraham alichangia pakubwa katika mjadala unaohusu ubaguzi wa rangi na athari zake kwa jamii. Mine Boy ni riwaya ya Peter Abraham ambayo inachunguza maisha ya Zuma, kijana mweusi wa Afrika ya Kusini ambaye anahama kutoka vijijini kaskazini hadi Johannesburg kutafuta kazi kama migodi ya dhahabu. Hadithi hiyo imewekwa dhidi ya historia ya enzi ya ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini, ikiangazia mapambano yanayokabili watu weusi katika jamii iliyogawanyika kwa rangi. Kuwasili kwa Zuma Johannesburg. Simulizi inaanza na Xuma akiwasili Malay Camp, eneo la makazi duni lenye wakazi wengi weusi. Akiwa hana pesa wala mahali pa kukaa, anachukuliwa na Lea, muuza bia haramu. Hapa anakutana na wahusika mbalimbali wakiwemo Dadi, Maplank, Joseph pamoja na Dladla ambao wanamjumuisha hali mbaya ya maisha ya mjini yenye vurugu na ulevi. Mgogoro na mamlaka. Kukutana kwa mara ya kwanza kwa Xuma na mamlaka hutokea wakati anaposhuhudia mapigano kati ya wanawake wawili nje ya uanzishwaji wa Lea. Baada ya Lea kuingilia kati na kuwapeleka wanawake waliojeruhiwa nyumbani, Xuma anatoka na Joseph siku ya Jumamosi, siku ambayo wafanyakazi weusi wanapokea ujira wao. Wakati wa matembezi haya, gari la polisi linafika na fujo hutokea, watu wakitawanyika. Xuma anasimama kidete, lakini anaishia kumpiga afisa wa polisi mzungu ili kujilinda kabla ya kukimbilia usalama, akisaidiwa na mwanaume fanya kazi mgodini. Alikuwa anafanya kazi mgodini. Baada ya kurejea Malay Camp, Xuma anajifunza kuhusu nafasi za kazi migodini kupitia Johannes. Anafanikiwa kupata kazi lakini anakabiliwa na unyonyaji, kwani analazimishwa kufanya kazi zilizokusudiwa kwa wafanyakazi wengi. Bosi wake Paddy, mzungu wa Ireland, anatambua uwezo wake na sifa zinazowezekana za uongozi, lakini pia anatarajiwa atelekeze nidhamu miongoni mwa wachimbaji migodini wenzake kupitia vitisho. Mapenzi na mahusiano. Xuma anapoendelea na maisha yake mapya, anavutiwa na Eliza, mpwa wa Lea. Uhusiano wao ni mgumu. Wakati wanashiriki nyakati za urafiki, Eliza anaelezea hamu yake ya kuingizwa katika jamii ya wazungu na anatafuta mpenzi wake anashiriki matarajio yake. Hii inazua mvutano kati yao huku Xuma akikabiliana na utambulisho wake kama mtu mweusi katika mazingira ya kibaguzi. Mapambano ya miezi ya utambulisho yanapita huku Xuma akijaribu kujiimarisha mjini Johannesburg. Anapata msukosuko wa kihisia baada ya Eliza kumkataa kufuatia kukutana kwao kwa karibu. Kutafuta kitulizo mahali pengine kunampelekea kwa Maes ambaye humpa faraja wakati wa dhiki yake juu ya baridi ya Eliza. Hata hivyo, Xuma anasalia kuandamwa na mawazo ya Eliza na mapambano yake ya kujitambulisha katikati ya matarajio ya jamii. Makabiliano na mienendo ya rangi. Kilele cha riwaya kinatokea wakati Xuma anapokabiliana na hasara za kibinafsi na ukandamizaji wa kimfumo ndani ya tasnia ya madini. Uhusiano wake na Paddy ambaye ni bosi wake hubadilika wanaposhiriki katika majadiliano kuhusu rangi na ubinadamu. Paddy anamhimiza Xuma kuona zaidi ya tofauti za rangi na kutambua ubinadamu wao wa pamoja. Wakati huu umuhimu unamsukuma Xuma kupinga hali iliyopo kazini na kujitetea dhidi ya dhuluma za rangi. Mine Boy hatimaye inaonyesha safari ya Xuma kuelekea kujitambua na kujiwezesha anapojifunza kuangazia upendo, hasara na mienendo ya rangi katika ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini. Riwaya hii hutumika kama ufafanuzi muhimu juu ya mahusiano ya rangi na utafutaji wa heshima ndani ya mfumo dhalimu. Huo ndo mwisho wa summary au synopsis ya novel hii ya Mine Boy by Peter Abraham. Kama una nyongeza au una swali, comment chini ya hii video ili niweze kujibu maswali yako kwa kina zaidi. Nashukuru kwa kusikiliza audio hii inayohusiana na Mine Boy na kuomba usubscribe, like, share na ucomment ili uweze kupata chambuzi wa vitabu mbalimbali vya fasihi. Kwa majina anaitwa Teacher Kaligo Dotto Njige, the Man of Literature and the Young African Writer. Asante kwa kunisikiliza.